Catherine Cherono must know the president very personally and up close, because tell me why ukifainiwa na NTSA, hizi speeding fines wameintroduce tena, ukilipa pesa inaenda kwa account ya Catherine Cherono. Wow, Mr.
Mambo ya speed guns imewekwa katika kila barabara with instant fines. Wale wamelipa hiyo pesa haijaenda kwa NTSA, imeenda kwa Cherono ambaye ni relative ya William Ruto. Kwa hivyo hii maneno ya speed fines ni pesa William Ruto anatafuta na marelatives yake. Itakuwaje pesa inatakiwa iende kwa account ya NTSA imeenda kwa Cherono? How? This man has captured NTSA. He did a tender for 42 billion ambayo inaenda kwake na familia yake. Kwa hivyo tunaambia wale watapigwa speed fine wasilipe kwa NTSA, tupewe account ya NTSA ambaye haipitii kwa eCitizen, ambaye watu watalipa kwa NTSA, hiyo pesa iende kwa serikali. Hatuwezi lipa pesa kwa William Ruto na familia yake.
Nasikia funds za hizi fine za NTSA zinaenda kwa akaunti ya Cherono. Halo. Si mlisema tuvumilie mpaka 2027. Hali ni hiyo, hali ni hiyo. Halo. Sasa tafuteni huyu Cherono, ile wakati tutatoka kwake ndo tutaanzia. Kichele iko huko. Halo. Halo. Ehe, bottom up. Bottom up. Mimi sasa yangu ni macho na vicheko. Pesa ya NTSA fine hizi mnatoa, nasikia zinapigwa picha shwa, unatumiwa message kwa M-Pesa, zinawekwa kwa Cherono. Ni Chebet ama nini ile? Nimeona jina mahali, nimeona huo Morio, unadhani anashika pesa ngapi kwa siku? Hivi tu leo tu tuseme watu mapicha chwa chwa chwa, wewe unakimbia unaenda sijui wapi, chwa M-Pesa hapo message chwa, lipa. Umekimbia mbio wewe, unakimbia unaenda wapi? Halo, na inaingia sijui ni kama ni kwa M-Pesa ama ni bank account yake. Tafuteni venye kunaenda. Nyinyi mnafikiria ni jokes, mnaona hapa ni vipindi, watu wanalipwa kidogo, wanasema tuta, mnaona sasa mnatuona kama mafala. Alo, mtaamuka na bado.
Now is the time for us to do civil disobedience because Jimmy Wanjigi has said it before that we need to stop feeding this monster called corruption. We need to stop feeding this monster called bad governance. And one of the ways of doing civil action against this government, it's not just maandamano. We can do civil disobedience where we kabisa tunakataa kuwapatia pesa zetu. And one of them ni hii story wameintroduce ya NTSA ya cameras kwa barabara. And now it's supposed to take you 7 hours from Nairobi to Nanyuki because speed limit ni 50. So anyway, there was this senior lawyer mwenye alisema that his brother alipatikana na hizo cameras aki overspeed and he was asked to pay because NWO must be implemented. You know, unajua, anyway, let me not digress about the digital currency yenye president alisema we are going to transition fully to digital currency, and one of the way yenye watafanya hivyo ni kureduce kuprint pesa, but that's not the story for this video. For this video nataka kuambia how we can do civil disobedience. And once the brother alilipa hiyo loan, hiyo fine ya 10,000 ilienda kwa a personal account. And also, I remember Nancy, the Auditor General, alisema last year that pesa zinakuwa withdrawn from eCitizen, zinakuwa diverted into personal accounts. The same thing that has happened to this NTSA thing yenye ukilipa hiyo fine inaenda to a personal account. The other thing ni hizi zenye wamesema that all the cars zenye ziko 4 years and above wanafaa waende for NTSA inspection and they're supposed to pay 20,000. Now Gachagua alishatuambia that hiyo pia it is a deal with the president. So pia president ni ana benefit hapo. And at this point tutafu kusema enough is enough.
Kwani watafanya nini? And there's something Jimmy Wanjigi alisema, that they don't have enough prisons, they don't have enough capacity to arrest all of us. So sisi wote collectively tukiweza kataa, and this is where, guys, you have to say no to capitalism, because capitalism inaenezanga individuality. Wewe unaona mimi nisipolipa nitashikwa, nikishikwa nitakosa kwenda job, nikikosa kwenda, no, at some point tutahave kusema sisi wote we will have to suffer for about one month for us to fix the future, because hakuna vile tutashinda tukifanya the same thing, feeding, paying taxes, doing this, kukatwa SHA, kukatwa affordable housing, affordable housing yenye you will never see that house. At some point tutahave kusema enough is enough. And civil disobedience, especially ya hii vehicles, that is where ukipatwa ukioverspeed wakwambia ulipe fine, kataa. Tukikataa sisi wote collectively, watadu, watakuja wakuarrest, waarrest huo mwingine. Prison zao zinaweza host watu wangapi? Can they host 2 million people? It can't. So watadu nini? We have to do something. And I agree, civil disobedience.
This is now the NTSA director. Anaulizwa kwa panel, mbona watumii eCitizen? Anasema they are avoiding the eCitizen kwa sababu iko na a lot of fraud. Now, this is the eCitizen yenye inasemekana all the government payment zinafaa zipitie huko. Nonsense.
You. Mnakumbuka ile kipindi hizi NTSA kamera zimewekwa nayo kwa barabara? Mnakumbuka wakiwa State House akiuliza Chirchir, "How long will it take?" Unakumbuka hiyo tenda ilifanywa na nani? Unajua nani alifanya hiyo tenda? Unajua hiyo tenda ilikuwa pesa ngapi? That was to embezzle, nikifanya nini? Embezzle ama Kikuyu money from the government. Sasa zimewekwa pesa, wewe umepigwa fine. Kama umepigwa fine kwa barabara, niambie hiyo fine ambayo ulituma ilienda kwa nani? Pesa zinaingia kwa personal account. Catherine Cherono, Catherine Cherono, sijui Tomno, sijui nani. Yaani sisi wa Kenya tumebebwa ujinga kabisa hadi sasa mali ya serikali, pesa yetu yenye tunatoa tax na kila kitu inaenda kwa mtu binafsi, kwa account, hata hana adabu. KCB Bank hana adabu. Before I talk, there is a video I'm releasing today. Nitaitoa kesho asubuhi nikiwaambia kwa nini Kasongo alikuwa G7, nani alikuwa amempeleka, what were the deals. I told you nitatoa hiyo video. I've done my research, I'll give it to you by kesho asubuhi. Nitaitoa kesho asubuhi saa 2, saa 3, muone mahali nchi yetu inaelekea. This is what we call elite capture. Na mtafinywa wajinga sisi tukiwa tumenyamaza tu. Hakuna kitu, guy. Mmeona venye watu wamefanyiwa juzi wakati wa maandamano na hata watu wakuenda wakutokea. Do you see what happened? All these are in preparation of 2027. What Kasongo does not know, that there is no power. You have power, but legitimacy imekosa kwa wananchi. Anyway, Kenyans, Kenyans, haya, wake up.
When you're busy defending the government, always remember that you and your relatives are not immune to the rubbish yenye everybody's complaining about. You could be the next victim, by the way. Mumeona vizuri pale Don X akicomplain about history ya NTSA, kwa nini relative wake alilipa fine through KCB. Then mkono akina Dennis Itumbi, kina Robert Alai, government bloggers wana defend your story. Then nimeona Director General wa NTSA amesema that the reason why watu walipi fines through eCitizen is to protect citizens from fraud, na lazima ilipwe through KCB, through its agents ama branches, in order to verify payments. And I'm like, what do you mean that payments must be done through KCB, not eCitizen, to protect citizens from fraud? Make it make sense. How are you going to be defrauded using eCitizen platform? We use eCitizen to pay for quite a number of things. As in, Iki, to me, I find it to be very suspicious. Like, make it make sense. Why would the DG for NTSA say that?
As in, ama maybe he was misquoted, but as in, mi ni make sense. So ukiendelea kudefend gava, remember to one day SHA itakulamba, NTSA itakulamba, polisi itakulamba, anything itakufikia tu na utacomplain hapo, alafu everybody atakwambia to complain, continue bitching, continue bitching, we don't care because we complaining about this particular thing, but wewe hukujali juu imekufikia sasa. Sasa unadhani tutakaa tutakusaidia aje? And it's beautiful thing because Don has been the biggest defender of this government. I may defend President William Samoei Ruto. I may defend all the projects. So why is he complaining now about your story ya KCB? Why is he complaining now? Si kazi serikali inafanya kazi safi. Kama wanakufanya kazi safi, why is he complaining? Why is Don complaining? Like, make it make sense. Like, Sele mbona na complain? Si amekuwa akisema serikali inafanya vizuri, William Ruto is on the right track, everything is okay. So if everything is okay, why is he complaining? Anatupatia mpaka ma receipts, then
President, hey, tunasema hey, una overdo. This is too much mazee. Yani niki overspeed ati hii pesa inaenda kwa huyu mwanamke anaitwa Catherine Cherono. Huyu ni nani? In fact, haufichi hii story. Hata afadhali ingeenda kwa government entity, Ministry of Transportation or Ministry of Transport, lakini inaenda kwa Catherine Cherono. Utiaji mtupu. Ka. Na unataka Wakenya tupeleke magari zetu uka inspect. We will never give you that money. Tumekataa. Nonsense.